Wakizungumza na kituo hiki, wabunifu hao wanaojihusisha na sanaa ya uchoraji wamepaza sauti zao kwa serikali na wadau wa maendeleo, wakiomba kujaliwa na kupewa kipaumbele kama wasanii wengine.
Serikali inatakiwa itusaidie kwamba isimamie sehemu kama hizo, itusimamie wachoraji kama wanavyosimamia wanamuziki, kwa sababu unakuta kwamba wanamuziki wanasimamiwa, wanawekwa kipaumbele sana kuliko sisi wachoraji. Wakati sisi wachoraji kwa kazi ambayo tunaofanya inatangaza taifa. Kwa mfano nimemchora twiga, nimemchora Masai, nimechora Kilimanjaro, inatangaza taifa. Kwa hiyo hata serikali ilibidi tujali sisi upande wa wachoraji, ni kwamba tunatangaza taifa letu katika dunia. Kwa hiyo serikali ilitakiwa na sisi tuangalie, itupe support, tupate nguvu na sisi tuangalie, tuwe tuna mazingira mazuri ya kibiashara, mazingira sio ya ovyo ovyo, tuwe na mazingira mazuri ya kibiashara.
Wakizungumzia kuhusu soko la sanaa ya uchoraji, wabunifu hao wamesema kuwa wamekuwa wakifanya kazi zao kwa kubahatisha kutokana na kutegemea wageni kutoka nje pekee kwa ajili ya kununua bidhaa zao.
Sasa kama hapa angalia mazingira kama mazingira ya serikali, lakini mazingira mabovu, vibanda vinabomoka bomoka hivyo au vipi bwana? Yaani wateja wetu wakubwa hapa ni wazungu. Au vipi bwana? Umeona kama wewe umekuja hapa kutuoji, hujanunua hata kacha. Chana bwana. Sasa unafikiri hapo kuna support gani? Au vipi bwana? Atakuja mbongo, atakuja kununua nini hapa zaidi ya wazungu? Ndio maana tunaishi kwa season. Mwezi wa 6 sijui mwezi wa ngapi ndio tunapata hela. Miezi mingine yote tunachoka. Kwa hiyo inajibidi sasa tuwe na mbadala wa tofauti na sanaa zetu yani. Unajua zile labda uuze hata pipi, uuze hata nini, unajikuta hadi sanaa baadaye unaisahau kwa sababu unaenda kufuata kwenye kipato.
Pamoja na wabunifu hao kuomba serikali kuwajali na kuwapa kipaumbele kama wasanii wengine, lakini pia wamelalamikia kufanya kazi kwenye mazingira magumu.
Wewe angalia mazingira haya. Haya. Huwezi kuuza picha $100 hapa kwa mazingira haya hapa. Utauza picha 30,000, 40,000, una mtoto ulipe kodi, ufanyeje, ufanyeje. Sasa hapo unakuwa ndo nini? Kwa hiyo maoni ya serikali wasimamie sanaa ya uchoraji kama wanavyosimamia sanaa nyingine. Yaani waeke hata soko. Au vipi bwana? Kwa sababu mimi hapa nauza, nachora picha yangu kama ile pale ile, naweza naipeleka kwa sefu kule na naiuza 30,000 na nanipa 30,000, alafu yeye anauza $20,000. Wakati mimi hapa kutamka hata dola 10, dola 5,000 hapa nashindwa kutokana na mazingira yalivyo.
Ni katika soko la Sanaa Art Center ambapo pia umeweza kusikia kilio cha wasanii hawa wakiomba serikali iweze kuwasaidia na waweze kufanya vizuri au pia kuwezeshwa katika soko lao la sanaa. Nikiripoti katika eneo hili, mimi ni Abel Saidi Lowassa, Habari Maalum TV.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.